Okay, tuko na MC Gara B hapa na ni miongoni mwa MC ambao sauti zao zinasikika sehemu mbalimbali, na labda wewe unaweza kutuambia ulivyoishi na marehemu Gardner Habash. Tuanzie hapo.
Gardner nimeishi naye kama brother na ni mtu ambaye alikuwa na show love sana, na kiukweli mimi nina kila sababu ya kusherehekea maisha yake kwa sababu ni mtu ambaye always alikuwa na anajua kwamba kuna kifo, unajua, na kwamba kuna uhai, wote tunatakiwa tuishi, tufurahie maisha kwa sababu kesho hatupo. So hicho ni kitu ambacho kipo akilini mwangu kwa sasa, kila ambapo namfikiria Gardner. Leo nimeamka asubuhi nimepata hizi habari za msiba, yaani ndizo ndo memories ambazo zilikuwa zinanijia always kwamba bro, I wanataka got a brother, got a brother, tuishi got a brother, you see, na sauti yake ile nzito, unajua ile got a brother, tuishi brother, you see, that's it.
Okay, Gara B, wengi wamekuwa wakieleza mazuri waliofanyiwa na Gardner na alikuwa ni mtu wa michongo sana. Labda kuna mchongo wote ambao ashakupatia mkubwa zaidi ambao mpaka leo ukikaa unaweza kusema kwa kweli Gardner ndo alikuwa fursa katika hili.
Gardner kwanza always waga ananiambia Gara B njoo radio, njoo radio Gara B, njoo radio pale, njoo CMG. Yes, nafasi ndio hii hapa Gara B, take your time. Najua na ratiba iko tight, lakini njoo upate kipindi pale CMG kwa sababu una potential na unaweza kufanya hivyo. So ni maneno ambayo alikuwa anayaongea sana sana sana, na mimi I was like basi nikasema ikifika time nitafanya hivyo, lakini for the time being sijaona bado kama na hiyo nafasi ya kufanya kwa sababu na mambo yangu mengi mengi, lakini always waga ananiambia Gara B njoo CMG, njoo Viongoni, njoo, umeona, that's it.
Mara nyingi mmekuwa mkiongea hivyo na mkiwa mnazungumza, labda katika dakika hizi za mwisho mwisho, miezi hii ya mwisho mwisho akiwa Muhimbili pale katika taasisi ya moyo, labda kuna maneno ambayo mlizungumza yoyote ambao unaweza ukatuambia maneno ya mwisho?
Mara mwisho, bahati mbaya, mara mwisho mimi nilizungumza na Gardner akiwa bado hajaenda hospitali na nilizungumza kwenye birthday yake. It was last month, mwezi March, mwezi jana hiyo. Kwa nilizungumza naye tu ile nikamtakia kila la heri, nikamwambia tufanye mchakato tukae, akasema poa, kikao kikae. Ndio yale alikuwa na msemo wake kwamba kikao kikae, kikao kikae. Kwa hiyo kwenye matibabu hapo sikupata nafasi ya kumcheki, lakini back then we used to be very good guys.
Okay. So Gara B, maneno yamekuwa ni mengi sana kwamba mastaa wakisikia misiba kama hii huwaga ndio sehemu yao kujionyesha, hasa katika uvaaji, katika mbwembwe na vitu kama hivyo. Wewe ni mtu ambaye una experience sana, unakaa na matajiri na watu wenye upeo zaidi. Wewe hili unalionaje?
Sasa kujionyesha hapo sijui unakuwa unazungumzia kwenye engo ipi, kwa sababu kama mastaa mwisho siku nao ni watu, unajua wao ni watu na wapo kwenye jamii, na kama imetokea mtu ambaye wanamfahamu kuja kwenye msiba sio kitu kibaya. Kwa hiyo kama akitokea amekuja kwenye kimsiba afu akaonekana kwamba amejionyesha, nafikiri haijakaa vizuri. Yes, yule ni mtu amekuja kwenye msiba ambaye anamfahamu, sio stranger, lakini hata kama hajamfahamu kuja kwenye msiba ni kama sehemu pia ya ibada. You see, kwa hiyo watu wasiweke dhana kwamba mtu amekuja kujionyesha. Kama amevaa smart, kwa hiyo aje, sababu anakuja kwenye msiba ndo aje yuko rafu rafu. Mbona mmevaa?